Viongozi wanaanza kupita na hapo wapo wakiwa wamejipanga kabisa, viongozi wa UVCCM tayari kwa ajili ya kuhakikisha jambo lile la kumpokea ile shada la maua linakwenda kutimia. Na hapa ambavyo unaona kwamba kila mtu jambo linakuwa linamhusu.
Sasa tushakaa nyuma.
Na nyuma ni muhimu kwa sababu baada ya muda watapita hawa, sisi tutaendelea na matukio yetu kama ambavyo yako kawaida. Na hapa ambavyo unaona kuna viongozi wa ngazi ya mkoa au mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa ngazi ya mkoa, viongozi wa UVCCM wako hapa ngazi ya mkoa pia kwa maeneo yao. Wote hao wakitaka kushuhudia kile ambacho leo ni hamasa kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na je, hapa swala kujiuliza, James Turupa Turupa, jambo hili litakuwa ni endelevu kwa kila mtu ambaye anateuliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi au litategemea na mtu mwenyewe pia, icon yake au namna gani alivyo ndani ya Chama cha Mapinduzi, au inakuwaje?
Yes, nadhani ni kutokana na mtu mwenyewe namna ambavyo ametengeneza jina lake ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia jina lake nje ya Chama cha Mapinduzi. Chuma iko hapo.
Chuma ndio hicho, na kama nilivyokuambia pale awali, msukumizano ni mkubwa sana. Unaona hamasa hapo sasa, kila mtu anataka kufanya la kwake na kila mtu anataka afanye kile
Hapa sasa
hapa sasa ishakuwa
ishakuwa shida. Hebu yo, asante sana, asante sana. Tupo kazini hapa ni
nilikwambia, huu utaratibu wa kila mtu kujifanya nani muhusika ndio unaleta uharibifu. Watu walikuwa wamejipanga vizuri, angepita tu taratibu hivi, lakini angalia anafanya hapa ni namna tu hatutakuonyesha umuhimu ambao haupo.
Ni kama hata atapata nafasi kuzungumza na vyombo vya habari uweze kusikia yake ama mara ya kwanza. Nadhani hapo kati anatakiwa kusogea. No, chief kiongozi watu
Chama cha Mapinduzi,
hapa,
nchi yetu ingekuwa wapi? Bila Chama cha Mapinduzi, uhuru wetu ungetoka wapi? Bila Chama cha
lakini wengine wakimsindikiza kwa chini, ni kusukumana, ni mkanyageni, watoto wakiwa wamebebwa na wazee wao.